Alipokuja macho yake yalikuwa yanalia sana, alafu kichwa kilikuwa kinauma. Sasa anashangaa ghafla kichwa kinyamaza kimya, alafu tena macho tena hayaumi tena.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Macho hayalii tena.
Macho hayalii, naona huo mwanga.
Ulikuwa na uwezo wa kuangalia taa kubwa kama ile?
Hapana, nikiangalia macho yanatoa machozi.
Sasa hivi umejaribu kuangalia ukaona uko sawa.
Sana iangalia naona macho yako sawa, namshukuru Mungu kaniponya.
Hongera binti yangu. Mungu akubariki.
Makofi kwa Yesu.
Nenda kwa amani.
Ai, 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 ai. Wewe ulikuwa unaumwa nini? Hebu geukia huko kwenye kamera. Ulikuwa unaumwa nini?
Kifua kilikuwa kinanibana, miguu kuuma, kutembea sana kwa siwezi. Ila sasa hivi miguu ipo sawa, macho yapo sawa, kifua kipo sawa, kimefunguka.
Kifua kilikuwa kinabana. Miguu haiwezi.
Miguu kutembea sana inauma, huwezi hata kutembea kufika hata mpaka pale.
Lakini sasa hivi uko safi. Jamani, makofi kwa Yesu jamani. Amen. Yesu amekuponya. Na wewe mama umeponywa nini?
Mimi nilikuwa siumwi wala nini, lakini tulianza kuomba nasikia kifua kinawaka moto, sijui shida nini.
Ulikuwa ukianza kuomba unasikia kifua kinawaka moto. Ili umekuja hauumwi kabisa. Sasa hivi tena kinawaka moto.
Kinawaka moto kifua.
Mpaka sasa Yesu amekuponya, kitawaka tena. Na we mama
Nimeleta mwanangu anaumwa, anaanguka kifafa.
anaumwa nini? Kwa muda wa miaka mingapi?
Kisha mwezi wa 4 anakamilisha miwili.
Unaamini kwamba Mungu yuko hapa Sinai?
Ndio.
Unaamini kwamba umekutana na nabii? Amini mwanao hataanguka tena. Umefika saa ngapi? Sasa hivi ndio unafika. Unataka Mungu afanyie nini? Wewe unaumwa nini wewe?
Vinatembea tumboni kama mtoto.
Mpaka sasa hivi vinatembea?
Na huku miguuni.
Mpaka sasa hivi vinatembea?
Nimekuja huku nilipokuwa nakimbia vinatembea.
Bado vinatembea mpaka sasa?
Sijasikia.
Hujasikia? Ndio unaingia sasa hivi ukumbini?
Nimetoka huku nyumbani sasa hivi nakimbia.
Kwa nini umekuja usiku?
Mungu alikuwepo.
Alikuwepo.
Ogopa.
Haruhusu kutoka. Okay, uko tayari ufe mmeo aoe mwingine? Wacha nikufundishe kitu kimoja. Maisha ni maamuzi. Sawa? Wewe una mateso ila mmeo hakuruhusu ombewe. Halafu siku ukifa unaenda kaburini peke yako. Hamtawekwa wawili, never. Halafu warembo wako wengi, anaoa mwingine. Unachagua ufe au upone.
Nipone.
Ukiona mtu hataki kwanza upone, unahisije wewe ndani mwako? Nina uzoefu wa mambo haya. Ukiwa na mtu ambaye hataki upone, nini kuna ajenda gani? Hata kama ni mzuri amekununua gari la milioni 500 ya kutembelea, ila hataki wewe upate afya, unawaza nini kwenye maisha yako? Nataka nifungue ufahamu wako ili usipate shida. Tunaelewana? Uamue kusuka au kunyoa. Waswahili wanasema. Sema, Ee Bwana Yesu, sitaumwa tena.
Bwana Yesu. Sitaumwa tena.
Kila roho inaonitesa kuanzia sasa iniachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho inayonitesa kuanzia sasa iachie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kesho saa 3 wepo hapa. Saa ngapi?
Saa 3.
Saa ngapi?
Saa 3.
Awepo huyo mtu anayekuzuia, asiwepo, ila njoo. Yesu anasema sikuleta amani duniani, nimeleta nini? Upanga. Kuna mahali nitakuwa amue.